Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, korona ni janga la ziada kwa wakimbizi na wahamiaji. Tuchukue hatua mpya, ni tamko la katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa. Dola milioni 100 zahitajika haraka kuwanusuru wakulima, wavuvi na wafugaji. Na leo mashinani tutakwenda nchini Malawi kuangazia kazi ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia watoto UNICEF katika mafunzo ya uongozaji ndege zisizo na rubani. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Anold Kayanda nikikusalimu leo Jumatano ya Juni 3 mwaka 2020, siku ya baiskeli duniani. Janga la virusi vya corona COVID-19 likiendelea kuzua kizaazaa maeneo mbalimbali duniani, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametoa tamko lake likitaka hatua zaidi kusaidia wakimbizi wa ndani na wahamiaji, ambao amesema kwa makundi hayo janga hilo ni sawa na mwiba wa tatu katika majanga ambayo wanakumbana nayo. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Kila uchao misafara ya wahamiaji, wakimbizi wa ndani na wakimbizi wanaovuka mipaka kwenda nchi zingine inaripotiwa na makundi haya yako hatarini, hasa wakati huu wa janga la korona. Kwa kuzingatia hilo, katibu mkuu kupitia ujumbe wake wa kisera aliotoa kwa njia ya video anakumbusha kuwa watu hawa wanalazimika kukimbia makwao kutokana na sababu lukuki, ikiwemo majanga ya asili, vita na hata mazingira magumu, na sasa korona imekuwa ni janga la tatu.
First, the health crisis, as they become exposed to the virus, often in crowded conditions where social distancing.
Mosi, janga la kiafya. Pili, janga la kiuchumi na kijamii, hasa wale wanaofanya kazi kwenye sekta isiyo rasmi bila kuwa na fursa ya kunufaika na mfumo wa hifadhi ya jamii na ukosefu wa kipato kutokana na COVID-19, jambo ambalo linaweza kusababisha anguko la utumaji wa fedha.
Second, people on the move face a socio-economic crisis, especially those working in the informal economy without access to social protection. Additionally, the impact of COVID-19 is likely to lead to a colossal $109 billion drop in remittances.
Janga la tatu ni kwamba watu hao hawana ulinzi, kwani zaidi ya nchi 150 zimeweka vizuizi mipakani ili kuepusha kusambaa kwa virusi vya korona.
Third, people on the move face a protection crisis. Contain the spread of the virus.
Pamoja na kutaja wanawake na wasichana wako hatarini zaidi, amekumbusha kuwa wahamiaji na wakimbizi, licha ya machungu wanayopitia, wako mstari wa mbele kukabili korona na hata kutoa msaada kama wauguzi. Ni kwa mantiki hiyo, katibu mkuu anataka katika janga hili la korona kufikiria upya hamahama ya kibinadamu kwa kuzingatia misingi mikuu minne ambayo ni:
First, exclusion is costly.
Mosi, kutambua kuwa kuengua mtu ni gharama kubwa kuliko kumjumuisha.
Public health and social and how to suppress the virus and start our economy instead of preventing.
Pili, lazima tuzingatie utu tunapokabiliana na janga hili na tujifunze kutoka nchi chache ambazo zimeonyesha jinsi ya kudhibiti mipaka huku zikiheshimu haki za kibinadamu na kanuni za kimataifa za kulinda wakimbizi.
Second, uphold human in the face of the pandemic and learn from the handful of countries that have shown how to implement
Tatu ni kutambua kuwa hakuna mtu aliye salama hadi pale kila mtu yuko salama, hivyo uchunguzi, tiba na chanjo lazima ziwafikie watu wote.
while fully respecting human rights international refugee protection.
Na nne, tuhakikishe kuwa wakimbizi na wahamiaji ni sehemu ya suluhisho.
Third, no one is safe. People on the move are part of the solution.
Guterres amerejelea kauli yake kuwa hakuna taifa ambalo linaweza kukabili janga la korona peke yake au hata suala la uhamiaji, kwa hivyo ushirikiano ni muhimu.
Somalia, taifa lililogubikwa na miongo zaidi ya mitatu ya vita vinavyoendelea sasa, mafuriko, nzige na janga la corona au COVID-19 vinatishia kurudisha nyuma hatua kubwa zilizopigwa za kisiasa na kiusalama, limeonya shirika la Umoja Mataifa la kuratibu misaada ya dharura OCHA. Tupate maelezo zaidi na Jason Nyakundi.
Katika mitaa ya mji wa Belet kwenye jimbo la katikati mwa Somalia, mafuriko yametapakaa kila kona kutokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha. Kwa mujibu wa OCHA, takriban watu 500,000 wametawanywa kutokana na mafuriko hayo ambayo yameathiri jumla watu zaidi ya milioni 1 na kusambaratisha biashara, mazao, masoko na kuwacha wengi wakipoteza kila kitu, kushindwa kumudu gharama za chakula na kukosa kipato. Miongoni mwao ni Hawa Gedi, mama wa watoto wanne ambaye baada ya kupoteza nyumba yake sasa anapata hifadhi katika makazi ya wakimbizi ndani ya Siljail.
Maxaan ka soo qaxay? Buul Orax baan ka soo qaxay.
Nilitawanywa na mafuriko huko Bulakada na nikapewa malazi hapa Siljail. Tunashukuru sana mashirika ya misaada ya kibinadamu kwa kutupa maji na mahitaji mengine ya msingi, lakini tunahitaji msaada zaidi. Tunahitaji chakula, hatuna chochote cha kula.
Naloo gargaaro, waxaan cunaan u baahannahay.
Kana kwamba vita na mafuriko havitoshi, zama ya nzige nayo inawazonga. OCHA inasema wakulima wengi Somalia wamepoteza mazao yao yote, na sasa janga la COVID-19 Limezusha taharuki nyingine mpya, huku mkuu wa OCHA Somalia Justin Brady akionya kwamba mfumo wa Somalia ni dhaifu kuweza kukabiliana na majanga yote haya kwa pamoja ukilinganisha na mataifa jirani, hali ambayo inatia wasiwasi mkubwa wa kurudisha nyuma hatua zote zilizopigwa kisiasa na kiusalama kwa miongo kadhaa iliyopita na kuiweka tena jamii njia panda.
We have a situation there where the two problems of COVID and flooding are converging and reinforcing the impact on the population.
Tunakabiliwa na hali ya matatizo mawili ya mafuriko na COVID-19 ambayo yanazidisha athari kwa watu, na kisha tuna nzige.
And then locusts, what we expect is to see a portion of the crops this year lost to the locust infestation, compound situation for many Somalis.
Tunatarajia kushuhudia sehemu ya mazao mwaka huu yakipotea kutokana na nzige, hali ambayo itaathiri uhakika wa chakula na lishe kwa Wasomali wengi.
Kwa sasa shirika la afya duniani WHO linafanya kazi kwa karibu na OCHA na serikali ya Somalia kwa kudhibiti kusambaa kwa COVID-19. Jumla wa wagonjwa zaidi ya 2080 wa korona na vifo karibu 80. Umoja wa Mataifa na serikali wanahitaji dola milioni 57 kwa ajili ya operesheni za kibinadamu na kukabiliana na majanga hayo matatu Somalia, lakini hadi sasa fedha zilizopatikana ni asilimia 20 pekee.
Na punde ni mashinani ambapo tutasikia kutoka kwa Anne Nderitu ambaye ni mwanafunzi mhandisi wa masuala ya anga na mnufaika wa mradi wa UNICEF na serikali ya Malawi katika shule ya African Drone na Data Academy ADDA ADA. Baki nasi.
Mambo, naitwa Paul Siniga almaarufu kama Rio Paul, na hii ni idhaa ya Kiswahili ya Umoja Mataifa. Unaweza fuatilia matangazo kupitia kurasa za YouTube ama televisheni karibu nawe.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Anold Kayanda, tunasonga mbele. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO leo limetoa ombi la dola milioni 100 za Marekani zinazohitajika haraka ili kunusuru maisha ya wakulima, wafugaji, wavuvi na familia zao nchini Yemen. Tupate maelezo zaidi na Lois Wairimu.
Akitoa ombi hilo, mkurugenzi mkuu wa FAO Qu Dongyu amesema Yemen hivi sasa ndio mgogoro mkubwa kabisa wa kibinadamu duniani ambapo watu milioni 24 sawa na asilimia 80 ya watu wote wa taifa hilo wanahitaji msaada wa kibinadamu na ulinzi. Amesema hata kabla ya janga la COVID-19, Yemen ilikuwa kwenye zahma kubwa. Karibu watu milioni 16 walikuwa wamekabiliwa na janga la njaa. Mamilioni ya watu hawa hawawezi kumudu mahitaji ya msingi ya kila siku. Wakulima, wavuvi na wafugaji wameathirika vibaya na vita na kuporomoka kwa uchumi. Hivyo Bwana Q amesema ombi hilo la dola milioni 100 ni msaada unaohitajika Yemen ili kuwawezesha wakulima, wafugaji na wavuvi kuzalisha chakula kwa ajili yao, familia zao, jamii zao na hususan wakati huu wanapokabiliwa na mlipuko wa nzige wa jangwani na janga la COVID-19. Amesisitiza kwamba fedha hizo zitasaidia kurejesha maisha ya watu, kujenga mnepo na kuhakikisha kwamba mahitaji ya chakula majumbani mwao yanatimizwa. Ni lazima tuchukue hatua sasa, chonde chonde wahisani, tunahitaji msaada wenu, hakuna muda wa kusubiri, amesema mkuu wa FAO na kuongeza kuwa lengo ni kuwafikia watu milioni 6 na kuwagawia msaada wa dharura ikiwemo mbegu, nyenzo, zana, majokofu na fedha taslim ili waweze kuendelea na uzalishaji wa chakula, mifugo na uvuvi.
Na sasa ni mashinani ambapo Anne Nderitu ambaye ni mwanafunzi mhandisi wa masuala ya anga katika programu ya African Drone and Data Academy ADA anaelezea malengo yake baada ya masomo haya.
My name is Anne Nderitu from Kenya.
Jina langu ni Anne Nderitu kutoka Kenya. Mimi ni mhandisi wa masuala ya anga. Matarajio yangu kutoka kwenye mafunzo haya hapa African Drone and Data Academy ADDA ni kujifunza muundo na ujuzi wa uchambuzi wa takwimu ili niweze kujenga taswira ya angani kwa uchanganuzi wa utabiri. Baada ya kumaliza masomo haya, nimejipanga kufanya kazi kwenye miradi ya magonjwa yanayotokana na maji, haswa kipindupindu kwa vile ugonjwa huu umeenea sana nchini Kenya, na pia kufanya usimamizi wa maafa na kilimo bora ili kusaidia kulisha Waafrika bilioni 1 barani Afrika.
Africans in the continent.
Shukrani sana Anne Nderitu kutoka Kenya, tukutakia mafanikio mema, kila la heri. Na kufikia hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo, na subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN. Kwa niaba ya aliyepiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, Mimi ni ANOLD KAYANDA nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.